Mambo vipi mtazamaji wa Msasa Online? Of course na story kuhusiana na star Bongo Flava Rayvanny kutoka lebo ya Next Level Music aka NLM, lakini pia wanamuita mkali kutoka lebo ya WCB, bado yuko pale. Kwa kuwa na lebo yake binafsi sio sababu ya kwamba ameachana na WCB au hapana, bado anachapa kazi na WCB, lakini pia yuko kwenye lebo yake ya Next Level Music NLM. So tuna story kuhusiana na huyu mkali na ni story kubwa kwa sababu ya utofauti wake na watu hawakutegemea kama hichi kinaweza kutokea kutokana na kilivyotokea. Sasa leo Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi uwepo wa kazi kati yake na mwanamuziki maarufu kutoka nchini Colombia anaitwa Maluma. Of course ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kutoka kule, na hawafanyi Colombia tu ama Marekani ama wapi, duniani kote. Huyu jamaa huwa anapiga vizuri sana sana sana, yani hajawahi kufeli, anasema hajawahi kukwama kutokana na kazi zake nyingi kufanya vizuri na kutoboa maeneo mengi sana duniani. So unaweza kuona ni kwa namna gani hili ni shavu kubwa kwa Rayvanny. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny post kipande cha video cha Maluma akiwa anaimba wimbo wa Tetema, alafu akaandika big thanks to my brother, umeona, afu akaweka pale alama za motomoto na nini, afu akaandika Chui the only one, afu akasema embu mtagi hapo Maluma. Of course zikaja comment nyingi sana, naona mpaka bosi wake Diamond Platnumz alicomment pale akaandika level, huku akiweka alama za nyota nyota pale, akiweka alama za moto. DJ wa Diamond pia pale akaandika go down it, naona so hatari sana. Sallam SK pale nikaona alama za moto moto pia. S2 Keys producer mkali kabisa huyo akaja akaandika massive only, alafu Juma Jux pale naona akanyosha mikono kabisa. Moja kati ya watangazaji maarufu kabisa Sky Tanzania akaandika okay okay now this one is a major. Akasema kama remix itakuwepo basi video yake kupiga views milioni 100 ndani ya wiki kadhaa si jambo la kushangaza. Manake kwa Maluma views bilioni 1 au nusu bilioni hadi amezichoka of course. Lakini pia sio yeye tu. Sasa tuende kwa msanii mwenyewe Maluma, alikuja akaandika pale remix, afu akaweka alama ya moto kwenye comment hapo, akasema ya comment Maluma mwenyewe alikuja aka comment. Unaweza kuona ni jambo gani lilivyo kubwa kabisa. Of course unaweza ukaongeleaje ili shavu hili ambalo linaonekana kabisa kunukia kwa Rayvanny.
Kwanza kabisa ningependa watu wajue kwamba Maluma ni kati ya wale wasanii ambao wanatazamwa zaidi kwenye upande wa YouTube, lakini pia kwenye platform nyingi za muziki duniani. Ukiangalia zile chart ama namba ambazo anazipata Maluma ni kubwa kulinganisha na wasanii wengi ambao wapo hata kwenye game kitambo kirefu. Huyu jamaa hana muda mrefu, na nilikuwa nikijaribu kupita kwenye video zake za hapa na pale kwenye YouTube yake, nimeweza kugundua kwamba ana views bilioni bilioni nyingi tu na hizi nusu bilioni nyingi tu. Kwa mfano nyimbo kama Felices Los ya 4 ana views zaidi ya bilioni 1.6, na hiyo nyimbo ina miaka 3 hivi tangu imetoka. Lakini pia ana nyimbo nyingine nyingi, kwa mfano vile Corazon ambayo ana bilioni 1.5, na miaka 3 pia. Ana nyimbo nyingine pia inaitwa El Perdedor, yani nyimbo ina views bilioni 1.2 na ina miaka 4. Lakini hizi milioni 900 kama vile Boro Kaseti, ana nyimbo nyingine pia inaitwa Hawaii na views milioni 713. Ana nyimbo nyingine pia inaitwa 11 PM na views milioni 716. Huyu jamaa ana views hizi nyingi, figures zake zipo juu sana. Kwa hiyo endapo ikatokea kweli wakafanya remix na Rayvanny, Vanny Boy, Vanny anaweza akapata chance ya kuweza kuonekana mahala pakubwa zaidi, lakini pia akatazamwa na watu wengi zaidi, na zile figures zake za videos kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, na hiyo ni fursa, lakini pia ni nafasi kubwa ambayo Rayvanny atakuwa ameipata, na ni bahati kwa wasanii kuweza kufanya naye kazi. Kwa mfano Maluma ameshaweza kufanya kazi na wasanii wakubwa wengi sana ulimwenguni. Ukiongelea akina Jennifer Lopez ashapiga nao collab mshikaji, na nyimbo zinaenda kwenye figures kubwa sana. Kwa hiyo hiyo naona ni nafasi kubwa kwa Rayvanny, lakini pia inaonyesha ni mafanikio kwa kiasi gani Rayvanny ameweza kuwafikia watu wengi, lakini pia inaonyesha kwa kiasi gani sasa msanii Rayvanny ameweza kukua.
Mmiliki huyu ama mshindi huyu wa tuzo ya BET Of course ameendelea kutusua hasa kwenye upande wa kimataifa. Tumeona mara nyingi sana amekuwa akisogea sana nchi za mbele huko na kupata kolabo tofauti tofauti, na imekuwa ni bahati kubwa sana kwake. Na hii inadhihirisha wazi ni kwa namna gani anazidi kufungua milango ya muziki wa Tanzania kwenye ramani nzima ya dunia. So kuna haja ya kuendelea kusupport muziki mzuri, lakini pia kupiga chini vitu vyote ambavyo vinarudisha nyuma ama vinashindwa kuisogeza game ya Bongo Flava kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ili mwisho wa siku basi tuweze kufikia yale malengo. So ilikuwa ni story hiyo kuhusiana na Rayvanny. Tarajia kitu chochote kutoka kwa wakali hao kutokana na namna ambavyo wameamua kukaa chini na kutengeneza kitu ambacho kitakuja kufurahisha mashabiki wengi sana sana sana. Huyu jamaa show zake huwa ni za hatari sana. Of course akamaliza pia kwa kuongeza post nyingine akasema sasa haitatoka remix tu, kuna ngoma nyingine pia, acha tuone. So kulikuwa kuna taarifa zinasema kwamba pengine labda itatoka tu remix ya Tetema, lakini Rayvanny pia amethibitisha kwamba sio remix tu, bali pia kuna ngoma nyingine ambayo itatoka wakiwa pamoja. Kwa hiyo kuna uwezekano zikatoka ngoma mbili, yani ikatoka remix, lakini pia nje ya remix ikaweza kutoka na ngoma nyingine ambayo haijafahamika, so itafahamika hapo baadaye. Hili ni jambo kubwa sana, na nadhani ni wakati sasa wa kuendelea kusupport mziki mzuri na kuhakikisha kwamba vijana wanapewa nafasi ili mwisho wa siku basi waweze kufika yale malengo ambayo wanatakiwa kuyafikia, au sio?
Yes. Lakini pia naona itakuwa ni uwanja wa Rayvanny kuweza kuwafikia wasanii wakubwa wengi, kwa mfano akina Becky G, kuna mtu kama vile Bad Bunny, lakini pia kuna mtu mwingine anajiita J Balvin. Yaani hawa ni wale wasanii ambao wanaongea lugha ambayo ina mandhari, yani tunasema ni lafudhi ambayo anaiongea Maluma ni kama Kilatino fulani hivi, na watu wanatokea kanda hizo hizo ambazo Maluma ametokea. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa kwake Rayvanny, lakini pia itakuwa ni uwanja wa yeye sasa kuweza kupanua soko lake ki international zaidi. Japokuwa tunajua kwamba ameshafanya kazi kubwa, kwa mfano juzi kati tu hapa alitoa hii remix ya My Number One na Enisa ambayo nayo imefanya vizuri, lakini pia imeonyesha kwamba ni ukubwa gani ambao Rayvanny ameifikia. Sasa endapo kazi hii na Maluma itatoka, lakini pia atakuwa na fursa kubwa ya kuweza kuwafikia wasanii wakubwa zaidi na kuweza kuonesha ukubwa wake unafika wapi na kuweza kutoboa, huenda akaanza kupata na deals kubwa za endorsement kubwa za kidunia zaidi. Kwa hiyo hongera kwake Vanny Boy.
Yes, so ndo hivyo kuhusiana na Rayvanny. So tuendelee kusupport tu na kuendelea kusubiri hasa tuweze kufahamu nini hasa ambacho kipo nyuma ya pazia kati ya Rayvanny. So kazi juu ya kazi, na kikubwa ni kuendelea kusupport, kikubwa ni kuendelea kuwa karibu naye. Huyu ni mkali wa album ya Sound from Africa ambayo pia bado inafanya vizuri kwenye platform mbalimbali za muziki. Tumeona inaendelea kutoboa na inaendelea kupiga stream, na hivi juzi kati tulipata taarifa kwamba imeshapiga stream zaidi ya milioni 100. So unaweza kaona ama unaweza kupima ama ukatathmini ni kwa namna gani basi shavu kubwa, shavu zito, shavu ambalo linakwenda kung'arisha zaidi na zaidi game ya Bongo Flava hususani kwenye ramani ya dunia. Kina Diamond Platnumz wanaendelea kufanya vizuri, akina Alikiba, akina Harmonize. So tunahitaji watu kama hawa waendelee kutusua kila siku, sababu wanavyofanikiwa ndipo ambapo wanazidi kufungua milango kwa wasanii wengine zaidi na zaidi. Hii hapa ni Msasa Online. Jukumu lako ni moja tu, hakikisha umesubscribe ili basi usiweze kupitwa na story zozote. Sisi huwa tunahakikisha kwamba tunakupa story juu ya story. Hatujawahi kuhakikisha kwamba tunakunyima kitu ambacho unastahili kukipata. Hapana, hapa unapata kila kitu, au sio? Hakikisha umefanya hivyo. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii ili usiweze kupitwa na chochote. Karibu sana.